Kajala taratibu anaanza kuiaga dini ya Kikristo na kusogea karibu na Harmonize, kwa maana kwamba kumfuata mwanamume kwenye dini yake. Unafahamu vile ndoa inakaribia. Kwa kutokana na hiki ambacho nimekishuhudia, bila shaka Kajala anahitaji kufunga ndoa ya kidini, na maana kama ni Ukristo ni Ukristo na kama ni Uislamu ni Uislamu. Na kwa kuwa Harmonize mwenyewe alishakana kabisa na kusema hawezi kubadili dini yake kutokana na misingi ya Kiislamu aliyolelewa wazazi wake na kadhalika, labda kwa matakwa ya Mungu, yani labda alale au sauti msemeshe kwamba Harmonize unatakiwa kubadili dini umfuate Kajala, otherwise hawezi akafanya hiko. Japokuwa alisema pia hawezi pia hata akamforce Kajala aweze kubadili imani yake ama aweze kubadili dini yake, badala yake watafunga ndoa kawaida tu. Sasa watu wakasema ina maana mnafunga ndoa isiyo na kidini. Of course ndoa za bomani za serikalini zipo, lakini unakumbuka siku ile Mwijaku alivyotuletea ile story na kutuambia kwamba Harmonize amejibu kufuatia wale wote ambao wamemsema ile ishara ya msalaba siku ile aliyoipiga pale alivyokuwa anamvesha pete Kajala na mambo mengi kama hayo, akamwambia hapana Harmonize, hauwezi wewe ukabaki kwenye Ukristo tu ukasema kwamba unamuoa bana yule kwa bomani ama kwa kiserikali, inakuwa bado hujaoa, hapo mnakuwa ni kama mmezini. Sharti ni kwamba mmoja ni lazima amfuate mwenzake, aidha mwanamke akufate wewe ama wewe uende kule kwenye Ukristo muweze mkafunge dini, mfunge ndoa ya kidini kabisa ambayo inaeleweka. Sasa stories zimezidi kuwa nyingi, na nasema haya kwa sababu ukijaribu kumfuatilia Kajala, lifestyle yake ya kidini sasa hivi imebadilika sana. Licha ya kwamba siku ile kwenye sherehe yake, jambo ambalo hata mimi nilimpongeza, alikuwa akisali kule, Harmonize akitoa speech, yeye alikuwa akisali rozali. Kwa hiyo inaonyesha kabisa ni mtu wa imani na anapenda kweli dini yake na anapenda sala ama maombi. Ni kitu ambacho hata Harmonize kuna siku aliwahi kuposti kwamba the way yeye alivyokuwa na ile spirit ya kumpenda Mungu, basi ndio kitu ambacho anajivunia, kwa sababu ni mwanamke wa maombi, ni mwanamke ambaye anapenda kanisa ama ni church girl. Sasa tangu Kajala aanze kuishi na Harmonize ama aanze kuishi kwa Harmonize ama arudi kwa Harmonize, tumeona mambo yamebadilika kweli kweli. Posti yake ya mwisho kuonekana akiwa ameenda kanisani ni ile posti ambayo hata Harmonize kuna siku aliposti. Yes, kipindi kile ambapo ndo story zinaanzaanza kuenea kwamba Kajala amerudi kwa Harmonize, na bila shaka ilikuwa ni posti ya kwanza kabisa Harmonize kuiposti kumuhusu Kajala ama kumposti Kajala kwa mara ya kwanza. Aliweza kushare ile picha ya kanisani, akasema kwamba anapenda mtu wake alivyokuwa mtu wa dini, anapenda mtu wake alivyokuwa mtu wa maombi. Hiko ndio kitu ambacho kinamsogeza yeye karibu zaidi na mambo mengine kama hayo ya kumsifia kutokana na kuwa mtu wa kanisa. Tangu siku ile mpaka leo hii hatujawahi kuona picha nyingine yoyote ile huyu Kajala akiwa ameshare kwamba anaenda kanisani ama ametoka kanisani, na sio kawaida yake. Kajala kila Jumapili ni lazima tupostie picha ametoka kanisani ama ameenda kanisani. Utajua wewe kama ndo anaenda au anatoka, lakini huwa ni lazima apige picha kwenye maeneo ya kanisa na mavazi ya kikanisa akiwa na vitabu vyake. Kila Jumapili ilikuwa ni lazima awe mtu wa ibada. Sasa hivi ni nini? Ina maana kuwa na Harmonize ndio imebadilisha lifestyle yake ya kutokuposti picha? Hapana. Ukiona mtu hajaposti na ni kawaida yake kuposti kila siku ya siku hiyo, jua kwamba jambo hajalifanya. Yes, kwa maana kwamba hata siku za Jumapili hizi yeye siku hizi haendi kanisani. Japokuwa kuna siku aliweza kushare yeye na Harmonize wake akiwa amevaa sare mavazi meusi meusi hivi, unafahamu. Watu wakasema usikute hii ndo mara ya kwanza kabisa yeye anaingia kanisani Harmonize. Ilikuwa ni siku ya Jumapili. Yes, kwamba wengine wakahisi kwamba huenda walienda wote kanisani, umeona hapo Harmonize amevaa kiofisho na ni siku ya Jumapili nini. Kwa mambo yakawa mengi, lakini kila unapomwangalia Harmonize umeona kama kuja hivi kwa Kajala. Wengi sana tulifikiria hivyo. Sababu kuna siku pia Harmonize aliimba ule wimbo wa roho yangu na ikuimbie. Bwana Mungu nashangaa kabisa, alikuwa kwenye gari anaimba na mke wake. Tukasema oh, taratibu kweli jina la Robert linaanza sasa kukaa mahali pake, pengine atabadili dini. Lakini sasa hivi tunamuona kabisa kama Kajala ndo anaelekea huko, kwa sababu kuna vitu ambavyo vimebadilika. Yani amekuwa tena si mtu wa ibada kama ambavyo alikuwa awali, kutupostia picha kila Jumapili akienda kanisani. Kwa pengine ameona ni vema yeye awe upande mmoja, asiwe moto wala asiwe baridi, yani akae hivi.
I mean, yani kama ni moto ni moto na kama ni baridi ni baridi, asiwe uvuguvugu, kwa sababu unapofunga ndoa ya bomani means hata boyfriend wako sio akikwambia okay twende msikitini kwa sababu ni ndoa ya kiserikali, ina maana tunaenda. Maana hata yeye Harmonize akitaka si kwenda kanisani anaenda, kwa sababu ni ndoa ya serikali, na maana ni lazima usapoti mwenzako huku ukisema nataka aende kanisani umpe ruhusa, na huku akitaka aende msikitini. Sasa hapo watoto wakizaliwa ndo utajua ujui kama watoto watakuwa ni Waislamu ama Wakristo. Kwa hiyo huenda amefikiria vitu vingi Kajala, akaona hapana, ngoja niachane na mambo ya kanisa. Sawa, nitaendelea kumuomba Mungu wangu, sawa, ibada zitaendelea, lakini let me, yani ngoja kwanza niwe upande wa mwanamume, ili hata watoto wangu wakija kuzaliwa basi julikane kabisa kwamba ni Waislam, julikane kabisa tupo kwenye ndoa ya kidini ambayo haitokuwa na dhambi. Sababu watu wanasema kwamba Harmonize endapo akifunga ndoa ya kiserikali hapo itakuwa sio ndoa wala nini, yani utakuwa ni uzinzi kama kawaida. Sababu hapo sio kwamba ni shehe amelalisha ama mchungaji ndo amehalalisha, kwa sababu ndoa inapofungwa kanisani kule kuna vile viapo na kadhalika, unafahamu kuna yule mchungaji pale. Huku tena msikitini kuna yule shekhe ambaye anaidhinisha kabisa kwamba ninyi mmekuwa, yani zile issue za kidini dini. Kwa inapofungwa serikalini inakuwaje? Na Harmonize alisema kabisa kwamba yeye hatoweza kubadili dini na wala hatomforce. Kwa hiyo hatuwezi kusema kwamba Kajala amefosiwa, kwa sababu vyote anavyovifanya ni yeye mwenyewe kwa upendo wake. Kwa hiyo ameona aende huko. Kitendo cha yeye kutoonekana akienda kanisani ama kutokwenda kanisani kila siku ya Jumapili nowadays, ama kutokushare tu picha, jambo ambalo si kawaida yake, tayari limeshaanza kuweka wasiwasi kwa watu wengi kwamba huenda tayari Kajala hapa hayupo tena kwenye dini yake, ama anataka aanze kuacha, ama kusema ndo huba tena kwamba mtu unazidiwa, kwamba mtu unapitiwa Jumapili kanisani usiwahi kuamka na kwenda ibadani. Okay, huwezi kwenda ibada ya kwanza, zipo ibada ya pili ya ngapi, saa 4, saa ngapi unaweza kaenda kanisani. Sasa inakuwaje kuwaje jamani Kajala, mbona hatukumzoea hivi? Kuna watu wameshaanza kusema hapa Kajala ndipo anapoanza kufanya nini? Kupotea. Yaani imani yake kabisa anaipoteza. Japokuwa jamani, kupenda ni kupenda. Na siku zote tunaonaga wanawake ndio huwa wanafuata wanaume, unafahamu? Yaani wanawake ndio huwa wanafuata wanaume. Kwa hata hapa watu wengi sana walisema huyu Kajala sijui, okay, ajifanya Mkristo, lakini ipo siku tu ataenda kule kama ni kweli amempenda Harmonize, na kama ni kweli amependa kwenda kuolewa na mtu wa dini nyingine. Yaani issue ndo iko hivyo, watu walimpa tu siku kwamba Kajala anaweza akafanya kitu kama hiko, na ni kweli huku kunapoelekea ndo hivyo, kwa sababu kama mtu ameshaanza kumsupport hadi Harmonize vitu vya kuvuta sigara, kumnunulia hadi nini, kumwashia na ile fegi yake na nini, na kuwa ni vitu ambavyo da unaona kabisa kwamba ni mtu ambaye amependa kweli kweli, kwa ana support katika kila kitu ambacho tunakiona pale, yani kila kitu ambacho anakifanya boyfriend wake, unaona hata kwa habari ya dini yake inabidi pia aende huko. Wewe unamshauri vipi Kajala kabla hatujaambiwa kabisa jina lake la Kiislamu ama haijawa rasmi kuslimu? Basi wewe tuambie una kipi cha kumshauri Kajala leo hii endapo kama kweli ataamua kuacha imani yake na kuenda kwenye dini ya Kiislamu kisa Harmonize. Sababu wengi sana wanamwambia endapo tukatoka huku kuja huku kwa Harmonize, basi jua kwamba unaweza akaoa hata mkawa mke zaidi ya mmoja. Yes, kwa sababu umri wake bado unaruhusu, alafu bado kutulia, huyu hajatulia. Na pengine unaweza ukafanywa matukio bora hata ndoa ya Kikristo kwamba kufa bana hakuna kuachana, ni vile tu, yani tuseme ni kifo ndicho kitakachotutenganisha. Lakini Waislamu unaona ndio wanaoa alafu hata kuachana kwao ni kitu cha kawaida sana, lakini Ukristo ni jambo ambalo ni gumu sana. Sijajua kwa ndoa za kiserikali inakuwaje, lakini tayari ameshajiweka katika kwenye hatari fulani hivi, na ni jambo ambalo watu wengi sana hawakulitarajia kulishuhudia kwa kipindi hiki. Lakini ndo hivyo, ndo ndoa inakaribia, mtu fanyeje? Inabidi ufanye maamuzi kama huyu ndo anakuja huku ama yule anaenda kule. Bana, ili kama ni moto muonekane ni moto, kama ni baridi muonekane ni baridi, na wala si uvuguvugu. Anyway, achilia comment yako hapo, umpe ushauri Kajala kwa namna ya huo uamuzi wake, ama kwa namna ambavyo siku hizi hatumuoni hata akienda kanisani siku za Jumapili, ama ni Harmonize ameshaanza kumbana ama ni kitu gani? Achilia comment yako, lakini kwa habari nyingine nyingi usiache kutufuatilia.